Kubwa zaidi jana ilikuwa ni michuano ya CAF Confederation. Ilikuwa inaendelea na makundi yote jana yameweza kuchezwa kuanzia kundi A mpaka kundi D, yani kundi A, kundi C, kundi B, kundi C, kundi D, michezo ilichezwa.
Yes.
Kundi A, Simba alikuwa anamkaribisha Bravo do Maquis hapa nyumbani, amepata ushindi wa goli 1-0, mchezo ambao kiukweli kwa upande wangu Simba alikuwa na jukumu kubwa moja tu, jukumu mama, kupata alama tatu. Lakini baada ya hapo utaenda extra mile baada ya kwenda kushuhudia mchezo wa saa 1 ambayo ni CS Club Sporting Sfaxien ya pale Tunisia, walikuwa wanawakaribisha CS Constantine ya pale Algeria. Matokeo ya mchezo huo, wote hawa wapo kundi A. Wote wapo kundi A. Matokeo ya mchezo huo umemalizika kwa CS Constantine ya pale Algeria kupata ushindi wa goli 1-0. Simba naye amepata ushindi wa goli 1-0, na ambaye anaenda kuongoza kundi sasa ni CS Constantine ya pale Algeria akiwa na alama 3 goli 1, Simba akiwa anafuatia na yeye pia ana alama 3 goli 1. Lakini au CS Sfaxien ambao wana rekodi ya kuchukua kombe hili la CAF Confederation, wao wanashika nafasi ya mwisho, Bravos akishika nafasi ya tatu. Sasa kama ambavyo watu wanasema Simba jana wameshinda lakini hawana furaha. Minsi walikuwa na uwezo wa kushinda zaidi ya goli 1. Wakimwangalia mpinzani wao Constantine ambaye ameshinda ugenini goli 1, alafu mchezo ambao unafuata Simba anaenda kucheza na Constantine, Simba anajiona katika mazingira magumu sana. Anatamani ni heri hata angeshinda zaidi ya goli 2 au goli 3. Yaani ugumu ndio unaanzia pale. Unafurahi umepata alama 3, lakini ukiangalia mwenzie ambao anaenda kukutana mchezo ambao unafuata na kikosi chako kile, namna ulivyocheza, unakuja kujiona safari unayo ni nzito. Tena sio nzito tu, safari ni kubwa kweli kweli. Kwa hiyo Simba wameshinda, hawana furaha, hususan wakimwangalia Constantine. Na huyu Constantine alikuwa kwenye chungu cha tatu au anasema pot 3, wakati kwenye vile kuchekecha chekecha.
Yes.
Simba alikuwa pot 1. Aliyokuwa anafuatia ni CS Sfaxien ya pale Tunisia. Lakini huyo CS Sfaxien kafungwa na mtu aliyokuwa chungu cha tatu. Kwa hiyo Simba huenda akawa anahisi kundi A ni jepesi sana, lakini kumbe bado ni gumu sana kutokana na vile namna alivyoenda kucheza. Ndio maana anakwambia hana furaha. Lakini michezo mingine, Al Masry ambaye ni kutoka kundi D alikuwa anamkaribisha Enyimba. Al Masry ni ya pale Misri, na tunafahamu Al Masry hawajawahi kuchukua kombe lolote la ngazi za CAF, iwe ni CAF Champion au CAF Confederation. Anatokea sehemu moja na klabu inaitwa Ismailia, tunaifahamu Ismailia ameshawahi kuchukua CAF Champion League na huko Confederation ameshawahi kuchukua. Kwa hiyo yeye alikuwa anatafuta tiketi hiyo jana kwa Enyimba. Enyimba ambao tutakumbuka ndio timu ya mwisho mwisho kutoka ukanda wa Afrika Magharibi kuchukua CAF Champion League na wana historia nzuri, lakini Enyimba akakubali kipigo cha goli 1 kwa goli 2-0. Lakini Stade Malien, timu ya zamani ya golikipa Djigui Diarra, wameanza vizuri mbele ya timu ya Stellenbosch ya pale Afrika Kusini, wakashinda 2-1. ASEC Mimosas naye ameshinda goli 2-0. Zamalek ameshinda goli 2-0. Lakini pia RS Berkane ambaye Zamalek ni bingwa mtetezi, RS Berkane ni mwanafainali mwenzake, wote hao wameshinda goli 2-0. Lakini kipigo kikubwa zaidi amekitoa Usma kwa Orapa United ya pale Botswana kwa kushinda goli 6-0. Kwa hiyo ukiangalia CAF Champion League ilivyoanza na CAF Confederation jana, surprise ilikuwa moja tu kwenye CAF Confederation, lakini kwenye CAF Champion League ukiachana na surprise ya Yanga ambao watu wengi watakuwa wanaikumbuka, surprise nyingine ni CR Belouizdad na yeye alikubali kipigo. Kwa hiyo watu wasijadili sana matokeo ya Yanga, waamini tu kwamba kuna timu nyingine pia zilizoanza vibaya na wenyewe wakiwa hususan nyumbani. Sasa CR Belouizdad alikubali kipigo kutoka kwa Orlando Pirates, na Al Hilal pia sio klabu ndogo, lakini kwenye CAF Champions League walioanza vizuri alikuwa ni Al Ahly ambaye ni bingwa mtetezi, Esperance de Tunisia ya pale Tunisia, ambaye huyu ni mwana finali alishinda goli 4-0. Lakini pia Pyramid ya Fiston Kalala Mayele na wenyewe pia alishinda goli 5-1 na Fiston akafunga goli 1. Tunaenda pale kunako michuano ya UEFA Champions League. Jana kulikuwa kuna timu zinakutana uwanjani. Na miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinakutana au mchezo mkubwa ulikuwa ni kati ya Liverpool na Real Madrid. Hizi timu zikikutana mchezo wao huwa hauwi mwepesi kabisa. Lakini kwa mara ya kwanza jana Liverpool ameenda kuvunja mwiko wa takriban miaka zaidi ya 15 katika michezo 8 aliyokuwa akikutana na Real Madrid, alikuwa hajamfunga mchezo hata huu mmoja, ikijumuisha fainali mbili za UEFA Champions League.
Mmoja.
Ikiwemo fainali hii ya 2022 2023 ambayo alikubali kipigo cha goli 1-0, lakini pia ikiwemo fainali nyingine za nyuma ambayo alikubali goli 3-1, na mara ya mwisho Liverpool kuwafunga Real Madrid ilikuwa ni mwaka wa 2000, msimu wa 2009. Nyumbani Madrid alikubali kipigo cha goli 1-0, goli la Yossi Benayoun la kichwa. Muisraeli huyu alikuwa anachezea Liverpool. Lakini baada ya hapo Real Madrid wakakaribishwa pale Anfield wakakubali kipigo cha goli 4-0. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2009 Liverpool alikuwa akikutana na Real Madrid, iwe ni nyumbani anachezea, akienda ugenini anachezea. Na unaweza kusema ukiachana na Yossi Benayoun ni mchezaji ambaye aliwafunga Real Madrid pale katika uwanja wa Santiago Bernabeu, mwingine alikuja kuwa Mohamed Salah, lakini Liverpool walichezea goli 3-1, Salah akawa amefunga goli 1. Sasa ukiachana na matukio hayo, jana pia wamekutana kuna uwanja wa Anfield, Liverpool ameshinda goli 2-0, goli la McAllister, lakini pia goli la Cody Gakpo, lakini Real Madrid wakapata penalty. Penalty ambayo ilisababishwa na Robertson ambaye nafasi yake huwa anaenda kuchukuliwa pia na Costa Tsimikas Mgiriki, alienda kusababisha penalty, penalty ikapigwa na Kylian Mbappe, lakini golikipa Kelleher wa Liverpool akaenda kuiokoa. Kwa hiyo Mbappe na yeye jana amekosa penalty, Liverpool wakapata penalty. Penalty ikachukuliwa na Mohamed Salah, kamuuza golikipa vizuri Thibaut Courtois, lakini penalty ikaenda kugonga mwamba nje ikawa imetoka. Ila kwa sasa Liverpool ni kama amejipata kunako michuano ya UEFA, na mpaka sasa katika michezo mitano wameshinda michezo yote, wana alama 15 na kwenye ligi pia wapo kileleni. Shukrani.
Asante sana Shalom.